Kuna maneno yanasemekana, sio mbaya kwa sababu ni mtoto wa kike, hata kuongezewa na mtu sio kitu kibaya.
Eh, kuna ubaya gani?
Kamera ziko wapi nizigeukie?
Hii hapa kamera igeukie.
Hizi hapa, hii hapa, hii hapa.
Kama kuna mwanaume kwa namna yoyote anahisi ameongeza hata shilingi 100, aseme. Unajua mwisho wa siku vitu visiende. Bro, I really made it. Yaani rafiki yangu anajua. Yaani mpaka siku nanunua gari nilibakia na 11,500 kwenye akaunti yangu ya benki.
Rafiki yako wa karibu.
I'm telling you.
Okay.
Tuliweka mafuta 10,000. You understand? Yaani for real mtu asije akasema kitu chochote.
Au aliyempa, aliyeongezea pesa kwa rais wa
Okay.
Aseme jamani,
First Year ajitokeze.
Ajitokeze basi.
ajitokeze ya.
Okay, ukiachana na mtu kuongezea, unahusishwa sana na kuna mtandao mmoja umeingia ambao nilikuta pia stori yako bwana kwamba hela nyingi ya gari umeipata kupitia kule. Ule mtandao ni ulikuwa unafanyia matangazo.
Sasa
Kuna mtandao bwana sasa hizi wanakuambia sikiza nyimbo moja unapata shilingi 5,000.
mtandao. Sijawahi kufanyia matangazo na sijawahi kujua. Ninaona memes kama wengine wanavyoona.
Na umesikia watu wanavyokuhusisha?
Yes, nimeona kwenye comments ila sasa sikuutilia maanani. Nikiona comment ya mwanaume, hilo nilijiandaa na nikaweka kwenye caption kama mnakumbuka.
Okay.
Niliandika kwamba hamchelewi kusema nyuma ya mafanikio mwanamke kuna
Kuna mwanaume.
Maana kuna mtu mzima akaandika akasema usidanganye umelamba asali kwenye hii kampuni hapa.
mwanaume. Ya hapana, kwa kweli hiyo kampuni siifahamu.
Hujawahi kuifanyia kazi.
Sijawahi kufanyia kazi kampuni kama hiyo, na ningekuwa nimefanya, mimi nina uwezo wa kuambia watu kwamba kampuni nilizozifanyia kazi, video zangu zipo. At least angepost hata video moja nikiwa naiongelea hiyo kampuni, ningekuwa na comment.
Sawa. Hapa amesema kama kuna mwanaume yoyote nyuma ya pesa ambayo umeipata ya gari ajitokeze. Unamaanisha upo kwenye mahusiano au mahusiano yako yeye hakusapoti kwa chochote?
Mimi kwanza naweza nikasema kwanza most of mahusiano nayoyaingiaga siingiagi serious. Ndio maana hata juzi Valentine ikasema labda kwa sababu siko serious.
Okay.
Bwana.
Yes. Yaani mi bado niko mimi ni Gen Z, nikitoa yote. Gen Z tuna sifa ya kuwa kwamba sisi hatukogo serious na maisha. We just laugh and move.
Kwa hiyo sasa hivi upo kwenye mahusiano au upo?
Haupo.
Nipo kwenye mahusiano. Ila ya wiki mbili zikipita unaweza kukuta siko kwenye mahusiano kwa sababu I'm not serious.
Du.
Ukiletea masiara huyo nimetembea.